Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kumekuwa na ujenzi wa nyumba za ghorofa kando kando ya barabara kuu na serikali ndio inatoa vibali vya ujenzi huo. Je, serikali ina mkakati gani wa kuainisha maeneo yenye mpango ya maendeleo ili kuepuka gharama kubwa ya kulipia fidia? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Angeline Mabula.
Kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Nassoro Kisangi, mbunge wa viti maalum Dar es Salaam kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na ujenzi wa nyumba za ghorofa na za kawaida kando kando ya barabara kuu na barabara nyingine. Kasi ya ujenzi wa nyumba hizo huchochewa na kuimarika kwa miundombinu hususan barabara za kiwango cha lami. Uimarishaji wa barabara za lami huvutia wawekezaji kujenga nyumba za biashara, vituo vya mafuta, mahoteli pamoja na makazi. Hali hii ni ya kawaida katika kuendeleza miji kwa kuwa uboreshaji wa miundombinu hususan barabara hupandisha thamani ya ardhi katika eneo husika na kuvutia ujenzi wa majengo ya ghorofa. Mheshimiwa Spika, ili kupunguza uwezekano wa kubomoa au kulipa fidia maeneo yaliyoendelezwa katika ujenzi wa nyumba za ghorofa, serikali imejiwekea mikakati ifuatayo. La kwanza, kuainisha maeneo yote ambayo yameiva kiuendelezaji upya, areas ripe for redevelopment, ili kuoanisha matumizi ya sasa na ya baadaye. Namba mbili, kupanga maeneo haya ili uendelezaji wake uendane na thamani ya ardhi na kuboresha sura ya miji. Mipango ya kina ya uendelezaji maeneo haya ni kama vile Kariakoo, Kurasini, Temeke, Msasani, Oysterbay, Magomeni na Ilala. Mkakati wa tatu ni kwa upande wa miji mingine, upangaji wa maeneo haya unazingatiwa katika utayarishaji wa mipango kabambe, master plan ya miji husika. Mheshimiwa Spika, ujenzi wa nyumba za ghorofa kando kando ya barabara kuu hauna budi kufuata utaratibu wa mipango miji, uhandisi, mazingira na masharti ambayo mwendelezaji hupewa katika kibali chake cha ujenzi. Natoa rai kwa taasisi zenye mamlaka ya kutoa vibali vya ujenzi ambazo ni halmashauri za wilaya, miji, manispaa pamoja na majiji kuzingatia masharti ya uendelezaji wa miji ili kuzuia uwezekano wa kubomoa magorofa na kulipa fidia.
Mheshimiwa Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza. Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ninayo maswali mawili ya nyongeza. Kwanza, kwa kuwa katika mkoa wa Dar es Salaam kuna ujenzi mkubwa unaoendelea katika barabara za Morogoro, Kilwa, Bagamoyo na Pugu, lakini serikali inatoa hati na pamoja na vibali vya ujenzi kwa wananchi hao wanaojenga katika pembezoni mwa barabara. Lakini inapotokea wakati wa upanuzi wa barabara, wananchi hawa wanaambiwa kwamba wamefuata barabara na wastahili kulipwa fidia. Je, kwa nini sasa serikali wanatoa vibali kwa wananchi wanajenga mpaka wanamaliza nyumba, hasa nyumba ya ghorofa mpaka inaisha, pasipo kutoa ushauri wa kitaalamu kwa wananchi? Swali la pili, kwa kuwa wananchi wanapenda maendeleo, wanajenga majumba makubwa ya ghorofa na nyumba za kawaida pembezoni mwa barabara, lakini wanakosa kuelewa matumizi sahihi ya ardhi iliyopo. Je, serikali wako tayari kutoa elimu kata kwa kata, vijiji kwa vijiji, mitaa, ili kuwaeleza wananchi wetu waelewe matumizi bora ya ardhi kulingana na mipango ya maendeleo iliyopangwa na serikali?
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba nijibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kisangi kama ifuatavyo. La kwanza, ameuliza juu ya utolewaji wa vibali katika maeneo ambayo pengine hayakustahili kupewa vibali hivyo na baadaye yanabomolewa. Naomba Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako hili tukufu, nitoe wito kwa halmashauri zote, kwa sababu tuna imani kila halmashauri inazo ramani za mipango miji katika maeneo yao, na ujenzi wowote unaoendelea unaangalia Ile mipango miji yao au master plan ambazo zinakuwepo zinasema nini katika maeneo hayo. Na hili limekuwa likifanyika maeneo mengi na Mwanza ikiwemo. Sasa mimi niseme kwamba katika hili na ambalo tumekuwa tukilitolea maelekezo mara kwa mara, pale ambapo uongozi wa halmashauri husika utatoa kibali tofauti na matumizi ya eneo ambalo limetajwa au ambapo mtu kapewa kibali kwenda kujenga, halmashauri hiyo ijue itakuwa tayari kulipa fidia, hasa kwa wale ambao waliohusika katika kupeleka vibali ambavyo vinakwenda kinyume na utaratibu, kwa sababu tunazo ramani, tunazo master plan zetu. Kwa mimi niseme hili ni jukumu la kila halmashauri kujiridhisha kwanza kabla ya kutoa vibali vya ujenzi kwenye maeneo. Hatusingependa wananchi wapate hasara kwa kujenga alafu baadaye anabomolewa. Swala pili amesema swala la kutoa elimu sahihi kwa wananchi ili watambue. Na mimi niseme tu Mheshimiwa Spika, ni kwamba sasa hivi tuna miji zaidi ya 13 ambayo inaandaa mipango miji yake. I mean kwa maana ya kuwa na master plan. Na kabla ya master plan ile kutekelezwa lazima kunakuwa na ushirikishwaji wa jamii. Ukiangalia sasa hivi katika miji ya Arusha, Dar es Salaam, Mwanza na maeneo mengine ambayo master plan zinaendelea ikiwemo na Musoma, lazima kunakuwa na ushirikishwaji wa wananchi, na unapowashirikisha pale ndipo wanatakiwa na wao pia watoe mawazo yao ili kuweza kuona na watambue master plan ile inakwenda kujengeka namna gani. Kwa mimi niseme elimu itaendelea kutolewa, na kwa wizara kama wizara tunavyo vipindi maalum ambavyo mara kwa mara maofisa wetu wanakwenda wanatoa, na hata tunapofanya ziara tunatoa. Kwa hili litaendelea kufanyika, lakini pia halmashauri tuziombe, kwa sababu unapokwenda kuimplement master plan, utekelezaji wake lazima jamii iliyoko pale itambue. Na pale mtu anapojenga nyumba ya kawaida, wakati kwenye master plan yako inaonyesha ni gorofa, gharama ile utaibeba wewe ambaye unatoa kibali kujenga eneo ambalo tayari una master plan na bado unakiuka taratibu.
Nilikuona Mheshimiwa Salma. Sasa hapa kuna Salma kadhaa. Sasa hapa sisi tunatofautishaje? Salma wa CCM na Salma wa CUF. Sasa nikuona Mheshimiwa Salma wa CUF.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kuniona. Sheria ya fidia inasema kwamba watu walipwe ndani ya miezi 6. Lakini katika jiji la Dar es Salaam kwa sasa kuna uwekaji wa alama za X kwenye nyumba za wananchi usioeleweka, na alama hizo zinawekwa hazina muda maalum, hasa kwenye nyumba ambazo ziko pembezoni mwa barabara na maeneo mengine katika jiji la Dar es Salaam. Unakuta alama ya X imewekwa miaka 5, 3, 6. Sasa yule mwananchi haelewi hii alama ya X inakuwaje. Sasa mimi naomba niulize serikali, ni kwa nini alama ya X inapowekwa yule mtu asilipwe fidia ndani ya miezi 6 awe ameshalipwa na kuondoka katika eneo lile?
Majibu hayo kwa nini Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi?
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo Makazi, napenda nijibu swala la nyongeza la Mheshimiwa Mwassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni wazi sheria ya ardhi kifungu namba 13 kile na kipengele kidogo cha pili na cha tatu kinaelezea mtu unapotaka kuchukua eneo fidia ilipwe ndani ya miezi 6, na kama hukulipa ndani ya miezi 6 basi kuna hali halisi ya kuweza tena kuchaji gharama hiyo kulingana na reti iliyoko katika financial institution kwa kipindi hicho. Lakini hii imekuwa haifanyiki kutokana pengine na wachukua ardhi wenyewe kutokuwa tayari kufanya ile kazi kwa wakati. Na hii tumeisemea na tumeipigia kelele kwamba, na ndio maana kukaja na ile sheria ya uthamini ambayo tumeifanya hapa, ambayo inazungumzia swala la baada ya miaka 2 kama mtu hajaweza kulipa fidia na nini, manake ule uthamini uliofanyika mwanzoni wote unakuwa umefutika. Na hii ilikuwa imefanyika hivyo mwanzoni kwa sababu ile sheria ilikuwa inaachia tu mtu anaweza kaenda miaka 10, 20 hajalipa. Lakini tunasema baada ya kupitisha ile sheria, hivi sasa ndani ya kipindi kilichotajwa lazima fidia ile ilipwe, na hakuna kuchukua ardhi ya mtu kama hujalipa fidia. Na hili kila siku tunalirudia, tunasema kuanzia sasa, kwa sababu wananchi wengi wameteseka katika masuala ya ulipaji fidia. Hakuna kuchukua ardhi ya mtu kama mwekezaji au yeyote anayechukua ardhi ile hajaweza kulipa fidia kwa gharama ile ambayo iliyoko katika soko baada ya kuwa imefanyiwa uthamini kwa kipindi hicho. Vinginevyo wananchi tunasema wasitoe maeneo yao kama hajathibitishiwa katika kutoa eneo lile. Lakini kwa swala lingine katika hilo hilo, kuna shughuli zingine ambazo zinafanyika kama za kiserikali ambazo uking'ang'ania ile ardhi unakuwa umekwamisha mambo mengine. Na sisi ndani ya serikali tunajipanga vizuri kuona kwamba yale maeneo ambayo yanatumika kwa ajili ya manufaa ya umma tutayafanyia utaratibu wa haraka na mapema ili wananchi wale wasiweze kulalamika.